Kwa majina naitwa Manish Patel na ni kiongozi wa kampuni ya ISHAN Engineering na tuko hapa Mwanza. Hii kampuni imesajiliwa mkoa wa Mwanza na tunafanya kazi sana kwenye sekta ya madini. Tuna provide service kwa wachimbaji wote, kampuni kubwa hadi kampuni ndogo. Na kitu ambayo hii kampuni kinachofanya kwa sasa hivi, teknolojia mpya ambao wamekuja nayo ni teknolojia ya kusuka mota aina zote, na sio lazima ziwe kwenye sekta za madini peke yake au kwa uchimbaji. Ni sekta zote za industries Tanzania. Na teknolojia yetu ipo tofauti kwa hao wengine kwa sababu sisi tunatumia automation. Hatutumii ile njia ya zamani ya kusuka mamota kwa kutumia labor force. Tunatumia teknolojia ya mashine, na hizo mashine zinafanya zile mota ziwe imara zaidi kuliko ile vile walikuwa wanafanya zamani. Na sana sana huwa tunafanyia motor rewinding kwa migodi, kwa sababu sana haswa kampuni hii ina concentrate na provide huduma kwa migodi. Na sio motor rewinding peke yake, tuna provide service aina nyingi sana kwenye pande wa transformer, installation za umeme, umeme mkubwa, umeme mdogo. Tunafanya controls za pande wa circuit za umeme, na kwa jumla kazi yetu ina concentrate kwenye swala la umeme mgodini au Tanzania nzima. Kwa wachimbaji, kwa sababu mashine ambayo wachimbaji wanaotumia process ile dhahabu wanatumia mota na hizo mota zina drive zile mashine, zile mota zina drive zile mashine, na hizo mota sana sana zikichomeka au zikiharibika, ndo sisi ndo tunazirekebisha tena. Hamna haja tena kununua mota nyingine. Sisi tuna hiyo teknolojia ya kuifungua ile mota, kuikagua iko na shida gani, na tunairekebisha. Ndo tuna save cost kwa pande wa sekta ya madini. Ila sisi sasa tunawaambia hawa wachimbaji wadogo wadogo, hamna haja kuitupa kile mota ambayo kimeharibika, sisi tutaifufua tena. So msiende mtupe hiyo mota zenu au muende South Africa au nchi yoyote kwenda kununua mota upya. Zile mota zinaweza kuja kwenye kiwanda chetu na tunazirekebisha tena na zinafanya kazi kama upya. Kwa sababu kununua mota mpya ni gharama kubwa sana, na sisi kuirekebisha kile mota gharama ni kama 50% ya kununua mota upya. Kitu cha pili ni muda. Ukiagiza mota kutoka nchi ya nje inaweza chukua wiki 6 hadi wiki 8 kufika nchini. Sisi tunakupa hiyo mota baada ya kuirekebisha kwenye siku 7. Mota kinarudi kwako, kazi yako inaendelea. Ndio hiyo ndo ambayo wanaweza benefit wachimbaji wote. Sisi tunashukuru sana serikali hii kwa sababu kama sisi kampuni tumepata nafasi ya kuwekeza kiwanda kama hichi. Cha kwanza, ajira kimeanza kupatikana. Alafu sisi tuna offer training kwa Watanzania ambao walikuwa hawajui kuwa hii kazi kinaweza fanyika. So vijana wetu sasa hivi wako na fursa ya kupata training au wapate ujuzi wa kufanya kazi hizi hapa hapa nchini. Nashukuru sana serikali, nashukuru sana Wizara ya Madini, wametupa mwongozo, wametupa support ya kutosha ya sisi wekezaji kupata nguvu ya kuingiza hela na kufungua viwanda kama hizi.